Asante. Asante, asante, asante. Mheshimiwa Waziri, ingekuwa sio mwenzetu ingebidi nitumie dakika kama 5 kuelezea hayo makofi ni ya nini. Lakini kwa sababu na wewe ni familia, utakuwa umeelewa. Makofi hayo ni kwa ajili ya mwenyekiti wa wasemaji wa mpira barani Afrika, nikiwakilisha klabu kubwa na bora zaidi Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, na msimamo wetu ni ule, hakuna kilichobadilika. Asanteni. Mheshimiwa Waziri, kazi niliyopewa hapa ni ndogo tu, ya kukabidhi zawadi ambazo zimetoka kwa upande wetu wa klabu yetu ya Yanga. Lakini kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi ni msemaji na wasemaji kazi yetu ni kusema. Basi kikupendeza nipe dakika moja na mimi niseme jambo kuhusu hii Match of the Legend. Asante. Rais wa klabu yetu amezungumza mengi hapa, namna gani klabu yetu ya Yanga itashiriki kwanza kwenye kuhamasisha na kufanya awareness kubwa, watu waweze kuelewa kwa ukubwa tukio la mchezo huu wa kihistoria ambao utafanyika hapa Zanzibar. Sasa jukumu la promotion lipo kwangu, na wakati nimeketi pale nikawa nawaza ni tukio gani tulifanye ili nchi itikisike hii, ijue kwamba kuna Match of the Legend itapigwa hapa Zanzibar mwezi wa 7. Sasa katika kufikiria kwa haraka haraka, mwezi wa 7 tayari usajili utakuwa umeshafunguliwa wachezaji. Na bahati mbaya mimi friji langu lina shida kidogo, sio bovu. Ikimpendeza rais wa Yanga, maana upo naye karibu hapo, yule kiungo wetu mpya tutakayemsajili basi atambulishwe na Ronaldinho hapa hapa Zanzibar. Yule kiungo wetu mpya tutakayemsajili, natumia future, tuliyemsajili atambulishwe na Ronaldinho hapa hapa Zanzibar. Sasa hii chemba ni chemba ya kukubaliana, huenda jibu tukalipata leo leo. Acha makamu na rais wajadiliane, alafu watogea majibu kwa mheshimiwa waziri. Kama limepita basi inshallah mwezi wa 7 moja katika zile activation ni Ronaldinho Gaucho kumtambulisha Gaucho mwingine atakayecheza Yanga msimu ujao. Baada ya kusema hayo.